Ni games and sports.
Swala la wanawake kufurushwa baada ya waume zao kuaga dunia hapa nchini limesemekana kuwa donda sugu katika umiliki wa ardhi, huku jamii ikitaka swala hilo kubadilishwa kupitia sera mpya ya ardhi inayofanyiwa marekebisho. Katika kaunti ya Kwale, wakazi wanataka mwanamke kupatiwa nafasi ya kumiliki ardhi kama mwanaume ili kumaliza mizozo mingi ya ardhi katika jamii. Wakizungumza katika kikao cha kutoa maoni ya marekebisho ya sera ya ardhi kilichoandaliwa na shirika la Transparency International kwa ushirikiano na Kwale Mining Alliance, pia wanataka serikali kutilia maanani makabila madogo madogo yaliyopata uraia hivi karibuni ili kumaliza ardhi kama Wakenya wengine kupitia sera hiyo.
Katika hii sekta zima ya mambo ya ardhi, mwanamke ana benefit vipi katika ile land ownership na process nzima ya mining, ni vipi mwanamke anahusika katika masuala mazima ya mining ambapo ardhi iko na mwanamke anafaa kuwajibika kuwa anaweza pia kuhusika katika mambo ya mining na kufaidika katika hii polisi mpya.
Tunataka serikali iangazie na tutareview policy tuone kwamba tunalainisha kidogo huu mfumo mzima wa kuweza kumiliki ardhi uwe kidogo una nafuu. Kwa sababu gani? Ikiwa wanaume ndio wanarithi, mfano mdogo, wanawake pengine wakifelewa na waume zao, inakuwa ni changamoto hata wao kumiliki ardhi.
Sisi kama wa Kwale, kaunti ya Kwale, tunatambua kwamba tuko na wenzetu ambao kabila wenzetu ambao pia waliweza kupata uraia juzi, Wapemba na Washirazi na Wamakonde pamoja, na tungependa kujua kwamba je, wale swala lao la umiliki wa ardhi litazungumziwa vipi katika sera hiyo mpya inayokuja.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kwale kuhusiana na umiliki wa ardhi.